Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Habari subscriber wangu wa pekee, karibu katika chaneli yako pendwa uipendayo. Kama bado hujasubscribe, huu ndo muda mwafaka kuhit hiyo subscribe button, gusa kengele iliyoko mbele yako ili uzidi kupata notification pale tu tunapodondosha video mpya. Leo tunakuletea povu lililotolewa na babake Diamond Platnumz kwa Hamissa Mobeto na Zarina Hassan. Wamebutuliwa ndio msemo unaweza kusemwa baada ya mzee Abdul ambaye ni baba mkwe wa wawili hao, Zarina Hassan na Hamissa Mobeto, ambao waliumaliza mwaka jana kwa kuchafuana mitandaoni, mmoja akimuita mwenzake mchawi na mwingine akimuita mwenzake ni changudoa mzee, jambo ambalo mzee huyo hakupendezwa nalo. Akizungumza na Amani juzi kati, mzee Abdul alisema anachukizwa na kitendo cha wanawake hao ambao wote wamezaa na mwanaye kuvuana nguo mitandaoni wakati kila mmoja ana haki sawa. Msikilize hapa mzee Abdul alichosema. Ninawasihi hawa wanawake waache malumbano katika mitandao ya kijamii kwa sababu kila mmoja amezaa, hivyo wote wana nafasi na haki sawa kwa vile hakuna aliyeolewa hadi sasa. Maneno yanayotoleana mitandaoni ni mabaya na yananichukiza mno. Sasa naomba niwaase vijana wangu waache mara moja, kwani wote wana haki sawa. Mwanangu bado hajaoa na huenda mmoja wao akaolewa, lakini na mwingine akapewa heshima yake kama mzazi. Lakini pia bado wote wawili wanaweza kuolewa kwa vile imani ya dini ya mwanangu inaruhusu. Awataka kunyamaza. Mzee huyo aliendelea mbali zaidi na kuwasihi Zari na Hamisa. Mzee huyo alifika mbali na kuendelea kuwasihi Zari aliyezaa watoto wawili na Hamisa mwenye mtoto mmoja kuwa wanyamaze wakati kila mtu akisubiri uamuzi wa kijana wake. Kitu ambacho nina uhakika nacho ni kuwa kila mmoja kwa kitendo chako kuzaa na mwanangu ataambulia chochote kitu, kwani wana haki. Unajua, wasichokijua ni kuanika siri zao mtandaoni, wanajiaibisha na kutokana na vile wanajiaibisha. Kwetu sisi wazazi tunaonekana hatuna busara kuendelea kunyamazia ugomvi huo. Mimi ninachoweza kusema ni kuwaomba wanyamaze, kila mmoja afanye mambo yake. Atakayeendelea kulumbana na mwenzake ndiye ataonekana ana matatizo, lakini atakayekaa kimya huyo ndio atakuwa mwanamke wa kuoa, alisema Baba Diamond. Hebu toa maoni yako.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.